Sasa hivi wanaenda rafu sana. Kipindi hicho mtu unatembea na mume wa mtu na yani hamjiachii, mnajificha. Mtu unatembea naye kimya kimya, alafu yule mke wake wewe ndo unakuwa permanent naye, unakuwa shoga yake. Unamheshimu, na hata ukijijua kwamba penzi limenoga, yule baba anajisaulisha, unaamua kubinya, bwana baba, tupunguze hii nini kasi, asije akagundua. Lakini sasa hivi watoto wa sasa hivi wanataka kuonekana wao wapo juu, mama mijengo chini. Mama mijengo anateseka, mama mijengo tunapata shida, mama mijengo tunaishi maisha magumu. Aya,
E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Leo tumekuja kupiga stori na mama ambaye alimwotesha matiti manne mwanamke mwenzake, sababu ni kutembea na mume wake, Mama Franci. Mama, shikamoo.
marahaba, mambo
Salama tu mamangu, habari ya wewe?
safi, sijui wewe
Ah, bana mama, sisi tuko salama kabisa, ni nzuri.
za kazi.
Habari ya siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio. E mama, e bana, vipi kule kwa yule mama yetu, mama wa Latifa, vipi, msamaha ushapita au bado hali ni ile ile?
Bado vile vile kutokana Yesu anang'ang'ania kwamba bado hajafanya kitu. Kwa hiyo sasa kama mtu hajafanya kitu na kuomba msamaha hataki, ulifikiri inakuwaje hiyo hali?
Ai bana, sisi tuliomba umsamehe au na wewe uliamua kugoma kabisa?
Wewe huwezi ukamwombea msamaha maana wewe hujafanya iko kitu alofanya yeye.
Nasikia alituma watu wakuombe msamaha, lakini
Mbona mimi kipindi nilivyoenda yeye kumkanya hakutaka kuelewa. Sasa kwa nini atume watu? Mimi nataka tunane kitu 4:30.
hawezi kutembea bana yule mama.
Atatembea tu kama alivyokuwa anaweza kutembea kwenda guest na mume wangu, basi ataweza tu kutembea.
Unajuaje kama alikuwa anaenda guest, kama alikuwa anaenda kwake?
Ai, watajua wao sasa. Na kwake swala hilo gumu kutokana na yule sana mume wake.
Mamake hayupo.
Kwenda kwake. Hata kama mume wake hayupo ana watoto, yani lazima atakuwa anakutana guest.
Watoto washindi pale nyumbani bana.
Hata kama uwezi wewe, hata kama mumeo kasafiri, uchukue danga ulilete ndani, huo sio utaratibu. Wao watakuwa wanakutana huko nyumba za wageni.
Ah, kwa hiyo vipi sasa mustakabali wa wewe na yule mama, vipi mmefikia wapi?
Sio bado kazi iendelee. Kutokana na mtu jeuri inabidi abaki na ujeuri wake. Sijui umenielewa? Kama yeye jeuri, mimi mwenzie kiburi. Umenielewa kipande hicho? Kwa hiyo sasa kama yeye mwanzo nilimfuata tu kiwema na kwa upendo kabisa. Nimemfuata mara kwanza, mara pili, mara tatu, zote hizo na kumuonya, bado mtu haelewi. Ulifikiri kitu kama hicho inakuwaje?
Kwa hiyo wewe kilichokuuma ni muda ambao ulitumia kumfata yeye na wala hakusikia.
Kutokana mimi babangu mimi ninavyojua, mimi enzi zangu kipindi hicho mtoto unaitwa mtoto, mtoto kweli, mtoto Stella, mtoto Stella kweli. Sasa hivi mama Franci, mama Vintishi, hapana. Kipindi hicho nipo kwenye ubora, chuchu baba chuchu konzi. Kipindi hicho mtu unatembea na mume wa mtu utakuta nyumba hii na hii. Sawa, na mwenyewe mke wake hajui. Na mbaya zaidi mke wake unakuwa kabisa rafiki yake permanent. Sijui umenielewa? Rafiki yake mnakuwa kabisa permanent. Lakini nini? Mwanamke agundui. Na hata mtu akienda kumtonya, bwana yule bwana unamfanya rafiki yako, lakini mbona anatembea na nini na mume wako? Yule mtu nini anakataa jinsi mnavyoshibana. Sijui umenielewa? Lakini wanawake wa sasa hivi wanajifanya wamevurugwa, wanajifanya wamepinda. Na ndio maana mwisho wa siku wanayakutayo ya kuwakuta. Yaani sasa hivi mama mijengo hatuheshimiwi. Sijui umenielewa? Tunadharaulika yani kiasi kwamba mtu anataka atembee na mume wako, yani mpaka mke wake agundue. Sijui umenielewa? Wenyewe wanajiita kwamba mapiskali sijui wao wazuri, na wana kauli zile ambazo za kujinadi kwamba mke wake ukiona hivyo hajamtosheleza bwana. Yaani wana kauli ngumu kama hizo. Hiyo sio kweli, mimi nakataa. Kutokana na watu kama wamekaa miaka zaidi ya 15 huko ya 20 na wana watoto pili kicha hajamtosheleza kivipi na kwa mpango upi? Kwa hiyo watoto wa sasa hivi wanaenda rafu sana. Kipindi hicho mtu unatembea na mume wa mtu na yani hamjiachii, mnajificha. Mtu unatembea naye kimya kimya, alafu yule mke wake wewe ndo unakuwa permanent naye, unakuwa shoga yake. Unamheshimu, na hata ukijijua kwamba penzi limenoga, yule baba anajisaulisha, unaamua kubinya, bwana baba, tupunguze hii nini kasi, asije akagundua.
Lakini sasa hivi watoto wa sasa hivi wanataka kuonekana wao wapo juu, mama mijengo chini. Mama mijengo anateseka, mama mijengo tunapata shida, mama mijengo tunaishi maisha magumu. Aya, na ndo jina langu hilo Mama Vintishi. Kwanza wewe ukija tu maeneo yangu umwambie mtu tu nataka niende kwa Mama Vintishi. Faster umenipata.
Sio Mama Franci tena.
Na Mama Franci mtoto wangu huyo mkubwa ambaye yupo chuo. Basi na watoto wanne.
Vintishi ni wangapi?
Kwa huyo sasa wa mwisho. Maana wakati wa mimba yake yule nilipata mitihani. Nilipata mitihani sana, vibweka gani ambavyo sijaviona mpaka nakuja kujifungua yule mtoto, na ndio maana nikampa jina Vintishi. Maana vitimbwili vote nilivikutana navyo. Kwa hiyo yule mtoto kapata lile jina kutokana na misukosuko aloipitia kipindi na ujauzito wa kwake.
Oh, hivi vya Mama Latifa kutembea na mume wako ni vitisho vya kitoto sana.
Yaani vitisho vya kitoto, ndio maana nikamwonyesha advertise tu ndogo kwanza. Yaani ile advertise tu kidogo kumuonyesha kwamba uhalisia wangu. Rangi yangu halisi bado hajaijua. Ila siku akija kuijua rangi yangu ndio inakuwa hatari.
Okay, swala kizushi Mama Franci, oh, Mama Avintishi. Kwamba unataka kusema kwamba Mama Latifa alichokosea ni kwamba alijiweka mbali sana na wewe, na kwamba angekuwa rafiki yako hata kama ungejua anatembea na mume wako ungechukulia poa.
Simaanishi hivyo. Na tunarudi kwenye pointi ya mwanzo kabisa, nilikuambiaje enzi hizo kipindi sisi tunaduna wanaume za watu. Yaani tulikuwa na heshima na wale wanawake kiasi kwamba hata huyo mwanamke hajui. Sijui umenielewa? Sijamaanisha kusema kwamba utembee na mume wa mtu alafu mke wake uwe rafiki yake, hata kama akijua asifanye kitu, huyo mwanamke yeye mjinga kiasi gani. Lakini kipindi hicho watu wanatembea na wanaume za watu kimya kimya, hata mwanamke wake wa ndani hajui hilo swala.
Okay, swala la kizushi pia Mama Havintishi, oh, Mama Franci, umewahi kutembea na mume wa mtu?
Enzi hizo, na ndio maana nikakwambia enzi hizo, kipindi hicho mtoto danga langu moja lilikuwa linaniita sukari yake. Sijui umenielewa? Aya, sasa hivi tena umri namba baba, ushasogea. Na kipindi hicho nilikuwa natembea kweli na mume wa mtu, lakini mke wake mpaka tunakuja kuachana na yule baba, mke wake hakujua. Na huyo baba tulidumu ndani ya miaka 5. Sijui umenielewa kipengele hicho, lakini mke wake nini alikuwa hajajua mpaka tulivyokuja kuachana kiamani.
Ukiachana na huyo, umewahi kutembea na wanaume wangapi ambao ni wanaume wa watu?
Kwanza mimi nyota yangu ya mume za watu. Hawa sijui mama nini hawa wanajitaja masingo nini hawa? Sio bwana, hao masingo singo hao ambao hawana wanawake wale. Mimi kwanza sipatani nao kwa kweli. Ehe. Haka tofauti. Mimi nataka mtu mmoja anamiliki watu 18. Mimi wa 19. Hayo lo sina maana mimi babangu nina wivu bwana. Mimi wivu wangu mpaka wa kuua. Huo wivu nao. Kwa hiyo mimi aka watoto wadogo tusumbuane vichwa sio kweli. Mimi na wanaume za watu mwenzangu, mimi Mungu kanipa nyota ya wanaume za watu. Sijui umenielewa kipengele hicho. Ila mimi nacheza kwa akili enzi hizo yani kabla sijaolewa.
Ila sasa hizi
Wasije watu wa baadaye wakanipopoa waseme kamfanyia mwenzie hivyo, mbona yeye kumbe alikuwa bingwa. Bwana mimi nawaambia enzi hizo. Alafu nilikuwa nakula kiakili, mama mijengo haigundui, tunacheka tunachambua tembele, maisha yanaenda. Sio kwa sasa hivi jamani.
kama saizi ikitokea unaweza ukatembea na mume wa mtu?
Na siwezi kutembea naye kutokana na maumivu ambayo mimi ninayapitia sasa hivi. Sitaki kumkwaza huyo mwenzangu ambaye atakayepitia, maana sasa hivi mimi maumivu ninayopitia makali. Sasa kitu ambacho usichopenda wewe kufanyiwa usimfanyie mwenzio. Sijui umenielewa?
Mimi kwa haraka haraka nahisi kama lengo la Mama Havintishi, Mama Franci ni kuombwa msamaha na Mama Latifa. Hii ni kweli? Lengo lako ni kutaka Mama Latifa kuombe tu msamaha ya mambo yaishi?
Yaani mimi lengo kwamba ndio hivyo, aniombe msamaha na alipe gharama zangu zote kama mwanzo nilivyoongea, ili iwe fundisho kwa wengine. Sijui umenielewa? Ina maana yule mateso anayopitia na akija kulipa na hizo gharama, hiyo linakuwa funzo kwa watu wengine. Yaani sio kwangu tu, hata kama mtu anatembea na mume wa mtu huko ashadangiana, mtu atacheza kwa step. Aendi tu vurugu vurugu. Kwa hiyo itakuwa itawanyoosha na wasichana wengine wenye tabia kama za Mama Latifa. Una mumeo, tulizana.
Sasa huo mchezo kutaka kuunga trela kwamba huku niwe naye, huku niwe naye, sio kweli.
Bana, mama Havintishi bado amekaza. Bado amekaza. Hatujui mwafaka wa hili jambo itakuwa lini, ila tupo pamoja. Tutajua tu mwisho wa siku. Mama Havintishi, oh Mama Franc, unawaambia nini sasa hawa mashabiki zako, unawaambia nini watazamaji?
Mimi kwanza maana mashabiki, ina maana mashabiki wananilipa, mimi silipwi. Mashabiki ambao wale wana muziki ambao wanafanya show kubalika, mnipe support. Mimi hiki kisa tu kwamba cha Tanzania wenzangu wote wajue kwamba jinsi gani mume anavyouma na magumu ambayo mimi nilikuwa nimeyapitia. Sawa, na chochote kitakachotokea basi utakiripoti kama leo ulivyoripoti.
Okay, neno la mwisho kwa Mama Latifa, mama ambaye amechukua mume wako, unamwambia nini?
Mimi namwambia tu kwamba yeye alikuwa anajinadi sana. Piskali basi. Mimi namwachia kwanza apambane na hali yake kwa muda mfupi. Mimi sina maneno mengi sana. Mimi changu kimya yani. Na ndio maana mmeniona nimeadimika kwanza. Kutokana na mimi mambo yangu nataka niyafanye kimya kimya. Sitaki jambo liwe kubwa mtaani, hata mitego yangu ninavyofanya ikajulikana. Ndio maana mimi mambo yangu kimya kimya.
Bana, huyo ndo mama Havintishi. Panapo majaliwa tutakuja kupeana story tujue mwafaka wao umefikia wapi, ila lengo kuu anataka Mama Latifa amwombe msamaha. Sisi tutamwomba Mama Latifa aje akuombe msamaha na ikiwezekana tutakutanisha. Upo tayari kukutana naye?
Hicho ndo ninachotaka, sio kusema kwamba atume watu. Sawa, kutokana na mimi kipindi anafanya vitu vya ajabu mimi sikutuma mtu. Nilienda mimi mwenyewe. Sijui umenielewa kipengele hicho. Kwa hiyo na mimi nataka anifate na alipe gharama zangu zote.
Okay, sisi tutakutanisha. Asante.